Yes, bana, mambo vipi? Uko poa eh? Sasa huyu dada anaitwa Moranike Lawson. Dada mmoja hivi anafanya kazi kwenye kampuni moja ya mama yake. Ni kampuni kubwa kinoma. Mama yake alihaswa nini? Akafungua bonge moja ya kampuni bila kumtegemea mtu yoyote yani. Tutakuja tuone kiaje. Afu hapa hivi yuko nyumbani kwake, afu huyu mchizi pia ni mme wake anaitwa Laolu. Sasa huyu mchizi yeye bana ni hustler, umeona, ila mambo yake hajakaa poa na lengo lake ni kuja kufungua bustani moja kubwa kinoma noma, awe anauza miti pamoja na maua kama unavyoona. Sasa ameanzia pale nyumbani kuhakikisha kwamba ndoto yake haifungiki. Umeona bana? Sasa Moranike pamoja na Laolu mwanangu, hawa njiwa wanapendana kinoma noma. Yaani ukisikia mapenzi alianzia wapi, inawezekana alianzia kwa hawa washikaji. Ni noma mwanangu, umeona? Ukitaka kuona hasira za Laolu, wewe muongelee vibaya Moranike. Ukitaka kuona hasira za Moranike, muongelee vibaya Laolu. Ni noma mwanangu, anamjua kumdekeza mke wake hatari babu. Du, noma sana. Haya, hasa hapa wanaagana nini, afu bidada huyo anaelekea zake kazini. Moranike anafika tu ofisini kufungua mlango, mama yake ashafika zamani, anamsubiria ofisini kwake. Dada kachelewa dakika 3 tu, ila mama ana mind kinoma, umeona eh? Ambia wewe umechelewa tena eh? Mwanaume wako ameshakuchelewesha eh? Hasa huyu mama bwana huwa hampendi kinoma Laulu, yani hampendi kinoma mkwe wake, yani mme wa Moranike hampendi, yani hampendi kwa sababu mchizi anaonekana kama hana hela hivi, afu yupo yupo tu, asamaza haelewi wala nini. Licha ya hivyo huyu maza bana ndio amemlea Moranike kuanzia utotoni mpaka sasa hivi, ndo maana akamwajiri kwenye kampuni yake. Kwa hiyo mwanangu anamfuatiliaga kinoma, yani anamfuatilia kinoma, afu anamdetect, anamuingilia mpaka kwenye maisha yake ya kawaida kabisa. Da, noma sana sana. Sasa Moranike kwa sababu yeye ndo mama yake peke yake ndo anayemfahamu, hana namna, inabidi tu kila muda amsikilize. Umeona bwana? Hasa hapa kazini wamemaliza kikao pale, hakuna kazi nyingine inataka kuendelea. Moranike anamwambia mama, mimi naenda nyumbani. Hey, mama yake anamwambia unaenda wapi? Mimi nataka kuna kazi fulani unisaidie. Kisa tu Moranike amemwambia bana, kule nyumbani Laulu ameandaa chakula, mimi nataka kwenda kula. Hey, Maza kagoma akamwambia hakuna kwenda, kaa hapa hapa tufanye kazi bana. Mimi ndo nakupa mshahara na mshahara unapeleka nyumbani unamhudumia huyo mmeo. Afu mtu gani hana kazi, anamchamba pale mtoto wake. Du, noma sana. Moranike mwanangu kama hana raha hivi, sema hamna namna, atafanyaje sasa? Haya, baada ya kazi Moranike huyo moja kwa moja nyumbani, anafika pale anamkuta mume wake kadondosha mwanangu kwenye kiti, kashamaliza kazi zote pale ndani. Da, Moranike ana mind kinoma kwa sababu angeweza kufanya hii kazi, sema mchizi hana namna, ikabidi afanye yeye. Asa anampa taarifa kwamba mama zake amerudi, afa anahitaji wote waende pale lunch nyumbani kwa mama yake. Laulu kusikia kwamba mama mkwe amerudi afu anawaita waende lunch, da mwanangu ana mind kinoma, maana namjua mama mkwe kichomi kinoma, yani yeye akikaa kwanza kumuongelea tu, umeona anaanza kumponda na kumuongelea mchizi, kwa mchizi waga mkubali kinoma. Basi sasa ndo hivyo, ndo mama mkwe afu ndo ameoa binti yake, atafanyaje? Na kila kijaribu kumwambia Moranike kwamba mazako bana, da basi tu Moranike anaanza kumtetea mama yake, umeona eh? Haya, hana namna mwanangu kweli. Hawa hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mama yake Moranike. Hawa hapa wanapiga msosi pale nini, wakiwa wanaendelea kupata msosi hivi, mama anatoa zawadi hivi, anamkabidhi mtoto wake. Kufungua ndani anakuta kuna pete ya ndoa. Mwanangu ni kali kinoma, afu ina thamani hatari. Afu anamwambia binti yake, bwana, nimekuletea zawadi, utaiweka kidoleni mwako, afadhali sasa hivi utavaa pete ambayo ina thamani kulingana na wewe. Da, mwanangu statement inamuumiza kinoma Laulu, maana inaonekana pete yake aliyomvalisha mke wake kama ina thamani hivi. Bidada anashangaa pale, sema tu ndo hivyo, yuko kwa mama yake. Afu anashindwa hata kujitetea, afu anamwambia basi mama, nitaivaa baadaye. Haya, wanaendelea kupiga msosi pale. Maza anamuuliza sasa Laulu, ehe, kijana, vipi kazi zako zinaendaje? Du. Sasa Laulu anaanza kujitetea pale, sasa hivi nimepata eneo moja kubwa, hasa hilo eneo ndo nataka nianze kuweka kupanda miti. Nikishapanda miti baada ya miaka kadhaa, Maza atasikilizi mwanangu, ndo kwanza anafungua wine anaweka kwenye glasi pale, huku anaitikia tu okay, sawa sawa. Umeona mwanangu, kitu kinamkata kinoma Laulu, sema ndo hivyo mama mkwe kichomi. Sasa Laulu mwanangu wagamishe zake azifanyi mwenyewe, yuko na mchizi wake mmoja anaitwa Hugo, ndo huyo hapa amekaa hapa, amekutana na mshikaji mmoja hivi ambaye yeye anataka kuwekeza kwenye project ya kina Laulu. Umeona, anamwambia si project yenu nimeipenda sana, ni nzuri, iko fresh kabisa. Kwa hiyo cha kufanya mimi nataka nione business plan yenu inakuwaje ili tuweze kuwekeza. Da, wanashukuru kinoma noma, afu wanaanza kufanyia kazi ile kitu ambacho mwekezaji alitaka kukifanya. Haya, mchizi kafurahi kinoma mwanangu, moja kwa moja mpaka kwa mke wake ofisini pale, anamvamia pale Anaanza kupigana kisa, anamweka chini afu anamwambia sikiliza mama, yani mwanangu tumepata dili kule, tumepata dili kabisa, kuna mtu anataka kuwekeza kwenye project yetu. Sasa please naomba, ametuomba business plan, afu mimi najua kwenye business plan ndo mahala pake, please naomba nisaidie. Muona damu chizi anafurahi kinoma, anakiwa anapigana kisi hivi, mlango unagongwa mara mama mkwe huyu hapa ameingia pale, ameingia yuko na mzee mmoja, afu anaanza kumtambulisha chief, huyu mtoto wangu anaitwa Moranik, afu Moranik anataka kumtambulisha Laulu. Maza anaingilia katikati, anambia sikiliza, huyu ni kijana tu amemletea msosi humu ndani, umeona? Laulu anashangaa kinoma, afu ana mind kinoma. Mazake anamwambia sikiliza chief, twende tukafanye kikao sasa hivi. Haya Moranik, twende kwenye kikao. Basi mama anakuja, no twende. Inabidi Moranik amwache mume wake mule ndani akiwa anatembea tembea tu ovyo ovyo, mlembo huyo kaondoka. Da mwanangu noma sana. Asa jioni hivyo akiwa amerudi nyumbani, mchizi yuko hapa anampaka lotion mke wake bana. Sema wakati anampaka hivi inaonekana kabisa utamu mchizi umemzidi, anataka kidogo apunguze utamu upwiru. Noma sana, anataka upunguze. Sasa bidada anamwambia no, mimi nimechoka na kazi. Da mchizi kusikia hivyo mwanangu anamwambia sasa mambo gani hayo, imepita miezi miwili kabisa na wiki mbili hujanipa. Sasa mambo gani haya kweli, tutaishije kweli humu ndani? Da bidada anamwambia basi sikiliza, mimi Alhamisi kweli nikitoka tu kazini nitakuja, nitawahi kabisa kutoka kazini ili nije tuenjoy. Da mchizi anakaa pale chini anamwambia kwa hiyo tumeanza sasa kupangiana hadi ratiba ya kuwaleta pale kati, si ndio? Poa, haina noma. Basi mchizi hana namna ya kufanya, inabidi akae pale. Bidada anamwambia kabisa usijali, kila kitu kitakuwa unyama. Du, noma sana, kisa kazi kweli. Mwanangu Alhamisi hapa bidada saa 1 kamili huyo katoka kazini kafika pale nyumbani kwa ajili apunguze kidogo utamu. Kafika pale ndani ukuta kuna maua mwanangu, kuanzia pale sebleni mpaka chumbani kumkuta mume wake, we minale shasimama bwana. Sasa bidada anamwambia sikiliza, ngoja kwanza nikajiandae. Muona huyo bidada bafuni. Mwanangu nusu saa inapita hivi, mchizi anamwambia baby fanya haraka huko. Mitandao inataka kukata. Bidada kutoka ndani mule anatoka kama nesi mwanangu, anakuja hapa. Mchizi jicho hilo babu, umeona anakaa pale, wanaanza kupigana kisu, unapigana kisu, anasikia mlango unagongwa. Wanaanza nini tena? Mchizi anamwambia sikiliza, hamna kitu, wewe tuendelee. Ili wanaendelea hivyo, wanashangaa sauti ya mama mkwe inaita bwana, Moranike huko ndani. Mama mkwe ameingiaje ndani? Baby nilimpatia funguo siku moja. Mchizi ana mind kinoma. Wewe unampatiaje funguo mama yako? Funguo za nyumbani kwangu unampatia mama yako? Sasa ndo mambo gani haya? Mchizi ana mind kinoma, sema hamna namna. Bidada huyo anaenda kumsikiza mama yake. Kawavamia mwanangu nyumbani usiku. Du, mama mkwe huyu hapa anaulizwa, vipi mama, kuna shida gani? Kwambia sikiliza, tumepata taarifa kwamba kesho kutwa tuna kikao na Mr. Clement, anataka kuja kuwekeza kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo kuchukua pisi yako njoo chumbani kwangu. Kumbe mwanangu kwenye nyumba kuna chumba kabisa cha mama mkwe mwanangu, kimeandaliwa kizuri kikubwa kinoma kuliko hata chumba anacholala Laulu pamoja na mke wake. Du, noma sana. Dade mwana mind kinoma. Sasa atafanyaje? Ndo mazake ameshaamua, afu mama huyo chumbani. Haya, Moranike mwanangu huyu hapa kwa mume wake anamwambia sikiliza, ndio hivyo bana, mama ameamua kabisa tukafanye kazi. Kwa mimi nakuahidi saa 4:30 ikifika tu pa mama atakuwa ameshasinzia, afu mimi nakuja tuwalete watu pale kati. Hatuwezi kuacha bana leo. Laulu kusikia vile mwanangu anamvuta mke wake anamweka kitandani, anataka walete pale kati hivyo hivyo. Kwani nini? Bidada huyu anachomoka anaenda kwa mama yake, anaanza kupiga kazi mwanangu. Saa 4:30 hii hapa imeshafika, kazi ndo bado zinaendelea. Piga kazi mwanangu mpaka unapitiwa na usingizi babu. Usiku hapa saa 8 ndo bibi dada anaamka pale. Kushtuka hivi ngoma 8. Kufika chumbani kuta mchizi ashadondosha na nyata mdogo mdogo anapiga na yeye mbonji mbali. Kumbe mchizi mwanangu nala bado imesimama afu hajasinzia wala nini. Sema mwanangu bidada amechoka pale, mchizi naye anakuwa muelewa nini, amwambia basi poa, haina noma, fresh kabisa, si tunafanya kazi. Umeona bana? Du, noma. Moranike kesho yake kutoka kazini anamkuta mume wake mwanangu kamind. Kisa mwanangu yule mwekezaji alikuwa anataka kuwawekeza kwenye business yao, amekataa kufanya hivyo kwa sababu business plan haijafika kwenye mikono yake. Sasa kumuuliza mke wake, vipi, ilikuwaje, mbona hukuandaa business plan? Anamwambia baby bana, mimi nilisahau. Mchizi kusikia nilisahau, mwanangu ana mind kinoma. Anamwambia sasa umenikosesha deal hilo. Basi mwanangu anakuwa mnyonge kinoma, anakwambia umesahau, fresh, haina noma. Anakuwa mnyonge kinoma, anavaa viatu vyake afu huyo anaamsha zake. Sasa kesho yake ni mchizi akiwa bado amemind, sema anapata taarifa kwamba mke wake alipata ajali akiwa anaenda kazini, kwa hiyo afike hospitali kwenda kumuona. Mchizi faster huyo hapa kashafika hospitali pale. Anafika paka pale hospitali, sema anaambiwa bwana, mke wako alikuwa alipata ajali, sema hakuumia sana, kwa hiyo Siwa nini kutoka pale hospitali. Mchizi huyu hapa na magongo yake na mke wake anamsindikiza mpaka nyumbani kwake. Kufika mpaka nyumbani kule anamkuta mama mkwe, mwanangu ni noma, akasimama kidede. Anafika tu pale mama anaanza kuwaka kinoma, mbona msaidie mwanangu, unaona ameumia kabisa, hata kumsaidia hamna, wewe mwanaume gani? Kelele mwanangu kinoma, mchizi anakasirika pale, mama huyo anaaga na sepa zake. Basi akiondoka mwanangu fresh, wanapigana mabusu pale, sema mchizi leo inamuuma basi tu. Haya, jamaa akiwa ametoka kufua siku moja anakuja mpaka kule chumbani, Morani kanamwambia sikiliza bana, mama amesema anataka kuja hapa nyumbani akae kwa siku mbili hivi aone maendeleo yangu. Da, mchizi ile inamkata kinoma, sema hamna namna, ndo mama mkwe kaamua, anasema fresh haina noma. Kwa kama vipi kesho mimi nitaenda kununua vitu vya humu ndani ili mama akija asihangaike wala nini. Basi bwana, kesho yake kweli mchizi huyu hapa anamwaga bibi wake, huyu anasepa. Sema kati anaondoka hivi anamtania tania pale, afa anaweka magongo mbali, si unajua wanataniana wanapendana kinoma. Huyo kasepa. Bidada anaamka anaenda kufuata magongo ili aweze kwenda jikoni, hajapona vizuri kidogo chini anajiumiza kabisa mguu, ila analialia hivi. Mama huyo hapa naye anafika mwanangu, hey, anakuta pale binti yake yuko chini, sema anajifanya kama hajaumia. Vipi tena, kuna shida gani? Anaanza kumwambia hamna kitu mama, mbona kama huyu mume wako yuko wapi? Huyu kijana yuko wapi? Laulu yuko wapi? Laulu na huyu hapa ndio anafika. Mama hasira zinawaka, mama mkwe huyo hapa anamsema kinoma Laulu, wewe mwanaume gani? Huna hela, ungekuwa na hela ungemwekea mfanyakazi wa ndani huyu mama. Akaanza kuenjoy hapa, kelele nyingi mwanangu. Laulu kamsikiliza akasema poa. Kumuuliza mke wake, mke wake anagugumia tu, hawezi kumchana mama yake. Afu akamwambia okay sawa. Sasa akamwambia sikiliza mama, usifikirie mimi mtoto sana. Laulu sasa naye akaanza kumchana mama mkwe, akamchana mwanangu mpaka anatetemeka, yani kamchana kinoma. Morani kiko pale chini tu anashangaa leo nini kimemwingia mume wake, anataka kumkataza hivi asimwambie mamake wapi. Mchizi anamchana kinoma. Mama mkwe kuona leo mkwe kakasirika noma sana, mchizi anaondoka kwa hasira kinoma. Mwanangu inauma kinoma, isikukute hii issue bana. Mchizi huyo kasepa zake. Da, Morani anaanza kumwombea msamaha mume wake kwa mama yake kwamba amefanya kitu sio kizuri kumtukana mama yake. Umeona, amemwongelea kwa sauti ya juu, anaanza kuomba pale msamaha huku anagugumia. Mama mkwe inabidi tu aondoke, mwanangu ameahirisha kabisa kukaa pale ndani. Afu Moranike huyo moja kwa moja mpaka chumbani, anamkuta mume wake kule ndani anapanga nguo, anataka kusepa mwanangu. Wanakaa pale chini wanaanza kuongea, oh, anamuita pale, da, mwanangu mchizi anaanza kumind na mke wake, ambaye wewe huna akili kabisa. Yaani wewe huoni mamako amemkabidhi funguo ya nyumbani kwangu. Wewe huoni mamako ana chumba kikubwa humo ndani kuzidi sisi wenyewe ambapo tunapolala. Huoni humo ndani ya sebleni pale picha ya mamako ni kubwa kuzidi hata picha yangu mimi na wewe. Kweli hizo ni akili? Hii ndoa namna gani? Anamchana pale mke wake. Mke wake sasa na yeye akili muda wote ziko kwa mama yake tu, anataka kumtetea. Da, mwanangu mchizi leo inamuuma sana, anamwambia sikiliza, siku ukiwa na akili utanifuata. Afu mchizi huyo achukua begi na amsha pale. Du, noma sana. Morani kanabakia pale, leo inamuuma tu kinoma, hajui nini ataongea. Mchizi moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Hugo, anafika pale ndani, anakaribishwa vizuri, anampa taarifa mshikaji wake. Hugo anamwambia sikiliza mwanangu, ndio maana mimi nakuoa mbali mbali, fresh tu, haina noma, karibu sana. Haya, ndio hivyo, mchizi kahamia kwa mchizi wake. Haya, Morani anakuja kumwambia mama yake, bana, siku kadhaa zimepita hivi, mume wangu mimi hayupo humo ndani, aliondoka na sijui hata yuko wapi, napiga simu wapi hazipatikani wala nini, da, sijui hata yuko wapi. Mama yake kumwambia, akamwambia sikiliza, afadhali ameondoka yule, hakufai yule. Mtu gani ambaye hana kazi, anamponda kinoma mkwe wake bana. Dada Morani anasikiliza yale maneno, sema anashindwa kuongea, inabidi tu agugumie moyoni moyoni. Haya, sasa upweke unaanza kumchapa Morani, anaamka asubuhi kuangalia kitandani hamna mtu, ashazoea akipiga mswaki, mara baadaye anamuita bebi wake, siku hiyo hayupo, anajiangalia tu pale kwenye kioo, yuko mwenyewe. Noma mwanangu. Cheza na mapenzi wewe. Haya, kashazoea akiamka asubuhi akitaka kwenda kazini, mume wake kamwandalia mikate, kamwandalia kofi pale, kahawa nini. Mambo yamekaa sawa, breakfast yani unyama kabisa. Siku hiyo hola kumuuliza beki tatu, beki tatu hajui kupika ile mambo. Anajulia wapi? Umeona? Bidada inabidi aondoke hivyo hivyo mwanangu, kimya kimya mpaka ofisini. Akifika ofisini kazi haziendi mwanangu, ni kuchukua picha afu anaanza kuangalia picha amekaa yeye na mume wake pale. Anaiangalia, anaipapasa kinoma, maza huyu hapa. Akija kumuongelesha namsikiliza pale, lakini da, inabidi tu amfungukie ukweli. Mpaka analia mwanangu, anamwambia mimi nimemiss mume wangu. Analia kinoma bidada wa watu. Da, mama anakuja kumpoza pale huku anamponda, anamwambia sikiliza, wewe yule hakufai, wewe achana naye yule. Mtu gani ambaye hana kazi? Da, mwanangu bidada analia kinoma, sema ndio hivyo bi mkubwa, ndio hivyo kakaza.
Mamkwe kichomi huyu noma. Mamkwe anamwambia sikiliza binti yangu, usijali, yule akupende na angekuwa anakupenda angeendelea kubaki pale. Sasa kwa sababu hajabaki, mimi naamini kabisa na mwanamke mwingine hawezi kukaa muda wote huo bila kuwa na mwanamke. Ameenda wapi yule? Mimi nakwambia na mwanamke, wewe achana naye kabisa. Siku moja utakuja tu kuniamini kama ni kweli. Du, Morani kanarudi nyumbani pale hana raha kabisa yani, umeona eh? Ameshaanza kumisi mume wake, sema ameambiwa kwamba mume wake na mwanamke mwingine. Lile neno aliloambiwa na mama yake kwamba bwana mume wako anaweza kuwa na mwanamke mwingine linamuingia moyoni, umeona eh? Inabidi sasa amwekee mpelelezi binafsi ili aweze kumfuatilia, ahakikishe kwamba kweli huyu bwana na mwanamke mwingine au hola. Anamuuliza bidada mmoja pale ofisini, bidada anampa kodi za kuwapata hao watu. Umeona kweli mwanangu akiwa pale nyumbani anavuta waya kwa washikaji, anaambia bwana mfuatilie huyu mtu, anaanza kumfuatilia mchizi. Haya, mchizi siku ametoka yuko na mshikaji wake Hugo, wako klabu nini, wanaenjoy maisha, kwamba mchizi amekaa ndani muda mrefu kinoma, yani hataki kutoka. Sasa Hugo akaamua mtoe siku hiyo mwanangu, wako klabu nini, wanaanza kuenjoy hivi, kila akiweka pose anakula picha, kila akiweka pose anakula picha, akisimamishwa na dada anakula picha. Umeona, sema mchizi mwanangu leo haipo, anawakataa tu ana dada anasepa zake. Ripoti narudi kwa Moranike kwamba bwana sisi tumemfuatilia kweli mshikaji wako, lakini mshikaji wako haishi na mtu yoyote. Yani kila mdada aliyekuwa anamfuata mchizi ili aweze kucheza nao, lakini mchizi alikuwa anawakataa wote, alikuwa anaondoka kabisa, yani alikuwa hataki. Kuna kitu nahisi kinamsumbua kabisa. Hizi ni dalili kabisa kwamba huyu mtu hana mpenzi mwingine. Mama mkwe yuko nyumbani kwa binti yake, afa anaanza kumwamrisha Biki Tatu kwamba atoe yale maua ya Laulu mule ndani, maana anaita uchafu tu yeye anasema. Umeona? He, Moranike kufika pale anakuta vitu vya mume wake vinahamishwa. Anaanza kumwambia mama, mama vipi mbona unahamisha? We Gloria, emrudishe hivyo vitu. Gloria anarudisha moja, anapeleka mawili, anarudisha moja, anasumbuliwa kinoma. He, Moranike anaanza kumchana sasa mama yake akimlaumu kwamba bwana mama, wewe ndo unasababisha ndoa yangu mimi nakufa, haiwezekani. Mimi ndo nimesababisha wewe kumbe kuwa na nafasi kubwa mpaka unaingilia maisha yangu. Umeona? Wewe ndo unasababisha mpaka Laulu ameondoka hapa. Na mchana kinoma, maneno yanakuwa makali kichizi. Ah, mwanangu mama mkwe maneno na mwingine inabidi tuondoke mule ndani. Maneno ya Moranike yanakuwa ni makali sana kwa mama yake. Da, mama yuko nyumbani pale anaanza kuwaza, afu roho sasa inaanza kumuuma kwamba amekuwa mama mbaya kwa Moranike. Umeona, anaingilia mpaka maisha ya mahusiano ya binti yake. Inabidi yuko nyumbani pale analia kinoma. Umeona, analia kinoma noma mwanangu, amemsababisha binti yake ndoa ivunjike. Analia kinoma. Haya. Ah, maneno yanakuwa ni makali kinoma, roho inamsuta kinoma, inabidi kesho yake aje kwa binti yake hapa. Anafika hapa anaambia Moranike, nimekupigia sana simu lakini upokei. Anyway, mimi nimekuja bana kukuomba msamaha mama. Moranike anaanza kumwomba msamaha binti yake. Umeona, huko analia mwanangu, anamwomba msamaha kinoma, bwana nisamee sana. Sasa Moranike anamuuliza kuna shida gani mpaka wewe, mpaka Laulu, mpaka mume wangu mimi amekusababisha umchukie hivyo, kuna tatizo gani? Mama Moranike sasa ndo anaanza kumwambia ukweli wote jinsi gani ilivyokuwa mpaka anaanza kuchukiana na wanaume hivyo bana. Kumbe mama Moranike kwao alikuwa na hela kinoma. Sema sasa baba yake Moranike alikuwa anamshurutisha mpaka mama Moranike anaiba pesa nyumbani anakuja kumpa mchizi ili aweze kutoboa kimaisha. Of course hakuwa na hela. Kweli kufanya vile mchizi alivyotoboa tunaye akasepa. Wakati huo mama Moranike ndo alikuwa ni mjamzito wa Moranike mwenyewe. Sasa kutokana na ile hali mama Moranike mwanangu akapata makasiriko kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi, ndio maana anamchukia kinoma nani? Laulu na wanaume wote. Muona sasa analia kwa uchungu pale kwa binti yake. Binti yake anamwambia sasa kwa nini hukuniambia tangia mapema? Lakini Laulu hayuko hivyo, wewe tu unamuonea na unamchukulia hivyo, lakini Laulu hayupo hapa. Wewe mwenyewe unaona jinsi Laulu anavyonitunza na kunipenda. Anamlaumu kinoma pale, basi wanakumbatiana, wanaombana msamaha pale. Sema mama mkwe anamwambia sikiliza, kama Laulu ameondoka na mume wako na anakupenda, mfate mwambie ukweli. Naamini kabisa atakusamehe. Mimi naamini huyu mkwe wangu anakupenda, huyu mfate mwambie ukweli. Basi bwana, umeona eh? Haya, du, noma sana. Kweli bana, Moranike moja kwa moja mpaka kwa Hugo pale, anaingia ndani anakuta mchizi wake amelala pale, mume wake. Anaanza kumwomba msamaha pale mume wake, bana naomba nisamehe. Maneno mengi kinoma, bidada anashindwa hadi kuongea, anaongea kwa anatetemeka na kigugumizi juu, naomba nisamehe, nimekumisi. Mchizi anamwangalia tu, bidada anaongea afu mwishoni anamuuliza sasa mbona usemi hata kitu chochote? Mchizi anamwambia sikiliza, nilikuwa nimemisi sana lips zako, hebu sogea hapa. Basi anacheka kinoma, dada anasogea pale, anakula kisa, afu mchizi anataka apunguze utamu, maana siku nyingi si unajua pale, inabidi tuailishe, maana wako kwa Hugo. Hugo anapiga makelele kule ndani, oe nawasikia, inabidi waahirishe pale. Afu Laulu anamwambia Hugo, lete mabegi yangu mwanangu, afu hao wanarudi zao nyumbani. Bana, mzigo uko mwisho kabisa, tumeumaliza. Hii kitu inaitwa Last Straw. Link nimeweka hapo chini kwenye description na kwenye comment ya kwanza kabisa. Bana, hii ni 4 FLiX, sikiza tukusimulie story kali hatari. Ciao.